Movie inaanza, kuna msichana anapiga deki hapa, akiwa anapiga deki pale akaingia wewe mwenzake ambaye ni mtoto wa bosi. Baada ya kufika pale akamuuliza mama yako yuko wapi leo? Akamwambia mama yake hajisikii vizuri ndio maana akaamua kumreplace kwenye kazi yake. Akamwambia ha, at least unajua nafasi yako kwenye nyumba. Wewe ni mtoto wa housemaid, kwa hiyo ni lazima na wewe mfanye usafi pia. Yale maneno yalimuumiza mwenzake, lakini akaona haina haja ya kubishana naye. Kwa kuwa ndo mtoto wa bosi, basi hakuna kabisa haja ya kubishana naye. Yule mtoto wa bosi mwenyewe alikuwa kabeba juisi pale na akaanza kumwagia chini pale. Na baada ya kumaliza kufanya hivyo akamwambia njoo padeki hapa. Akamwambia namaliza hapa nitakuja. Akamwambia njoo sasa hivi na sitaki ukaje na hilo dekio. Chukua kitambaa njoo upige magoti upafute hapa. Yule msichana kutaka kubishana naye wala nini, akaenda akachukua kitambaa chake freshi, akashuka magoti na akaanza kupafanyia usafi pale chini. Baba hii familia akatokea na akauliza kinaendelea nini? Binti yake badala ya kumjibu vizuri akamuuliza wewe mzee unaona kwani kinaendelea nini hapa? Baada ya pale akaamua kuondoka. Oya, empozi kwanza kidogo mwanafamilia. Hii inaitwa Love Denied. Kabla tujafika mbali mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Huyu mtoto akishua yeye anaitwa Goldie na huyu mama mfanya usafi pembeni yake anaitwa Stella. Yeye anafanya kazi kwenye hii nyumba tangu zamani sana. Ndio hapa alikuwa ameshamwandalia nguo zake za shule na nini kwa ajili ya kwenda shule. Goldie kwenda kuangalia viatu vyake vilikuwa vichafu, akavinyanyua akamtupia yule mama, akimuuliza kwa nini viatu vyangu bado vichafu. Yule mama akaanza kumuuliza ni kitu gani hicho amefanya, kwa nini amtupia viatu vyake? Akamwambia inapaswa nikikutupia unasimama na vidaka, ukupaswa kabisa kuvikwepa. Bi mkubwa akaendelea kumwambia najua wewe ni princess kwenye hii nyumba na ninajua baba yako na mama yako ndo mabosi zangu, lakini at least kuwa na heshima kwa mtu mzima basi. Mimi ni mtu mzima sana kwako. Au ukiendelea kama hivi, akaingia mamake akiwa anauliza, au akiendelea kama hivi kitatokea nini? Kwani unataka kumtishia binti yangu maisha kwenye nyumba ya babake kabisa? Yes ndio kwa ajili. Stella akamwambia at least ungemuuliza binti yako alichofanya basi. Akamwambia kwa hiyo alichofanya mimi kinanihusu nini? Wakati mwingine akikutupia kiatu unapaswa kusimama na kumwomba samahani. Wewe kwa nini kufanyia usafi viatu vyake? Nisije nikakuona wakati mwingine kabisa unamkonomia binti yangu kwa makosa madogo kama haya. Akamwagiza bi mkubwa aombe samahani. Maskini yule mama kweli akaomba samahani. Baada ya pale akawa ameondoka. Na ndio maana huyu msichana Goldie ana tabia mbovu kama hivi, zote amechukua kutoka kwa mama yake. Mama yake ana ubinadamu kabisa, ndio kama hivyo unaona anamlea binti yake katika malezi mabaya. Baada ya pale akaenda akamwandalia breakfast mtoto wa bosi aitumie kabla ya kwenda shule. Baada ya kuionja tu ile breakfast pale akammwagia tena yule mama, akamwambia unanipaje chakula cha baridi kama hichi? Akaingia bi mkubwa akiwa anauliza kinaendelea nini hapa? Kwa nini umempa binti yangu chakula cha baridi? Mzee wa hii familia ambaye naye akawa amefika pale akauliza kinaendelea nini hapa? Akamwambia ni huyu dada wa kazi amempakulia binti yangu chakula cha baridi. Mzee akawa anauliza kwa hiyo ndio umwagie chakula kama hivyo? Adabu yako inakwenda wapi wewe? Rita mamake na Goldie akamwambia si swala la tabia hapa. Kwa nini ampe binti yangu chakula cha baridi? Mzee akaendelea kusema hiyo ilikuwa sababu ya kutosha kabisa kumvunjia mama watu heshima. Yule ni mtu mzima anahitaji heshima yake. Tena akamwambia Rita kwamba atakwenda kujutia sana kwa malezi anayomlea binti yake. Hivi karibuni atakwenda kujutia. Yeye anahisi anamdekeza binti yake, lakini ndo kwanza alikuwa anamharibu. Bi mkubwa akaendelea kusema hatajutia popote pale, hakuna cha kujutia hapo. Yeye anajaribu kumpatia binti yake maisha mazuri. Baada ya pale mzee akaondoka kwenda kuwasubiri nje huko. Rita akamwagiza Stella aje kumfuta binti yake. Tena kutaka mfute na kitu kingine chochote kile, bali atumie nguo zake kumfuta. Kweli akafanya hivyo kama alivyoagizwa. Chakula alimwagiwa yeye, lakini ndo kwanza anapaswa kumfuta mtoto bosi. Upande wa nje huko, binti yake na Stella ambaye anaitwa Eva alikuwa tayari kashajiandaa naye kwenda shule. Huyu Eva kazaliwa kwenye hii nyumba tangu kukua kwake, hajawahi kabisa kuondoka kwenye hii nyumba. Alipozaliwa alimkuta mamake ni mfanyakazi kwenye hii nyumba pia. Kwa hiyo maisha yake yote amekuwa akimwona mamake akifanya kazi kwenye hii nyumba. Ndo pale mzee akawa anamuuliza tayari umejiandaa kwenda shule? Akamwambia ndiyo, ndo anakwenda shule sasa hivi. Mzee akampa ofa akamwambia anaweza akampa lift kwenye gari yake. Binti yake akatokea akasema hawezi kabisa kupanda kwenye hiyo gari. Kama yeye atapanda basi hataipanda kabisa hiyo gari. Eva akamwambia jamani, hamna tatizo, yeye kashazoea kutembea, kwa hiyo ataondoka zake taratibu kuelekea shule. Mbali ya mamake na Eva kuteseka kule nyumbani, pia Eva huku shuleni huaga anateseka vile vile. Yani huyu mwenzake mtoto wa bosi huaga anamuonea sana maeneo ya shuleni huko, kama kumpiga na nini. Tena mara nyingi akimwambia kwamba kwa kuwa baba yake akamleta shule moja pamoja na yeye haimaanishi kwamba hapo level moja, inapaswa atambue nafasi yake kwenye ile nyumba, ya kwamba yeye ni mtoto mfanya usafi tu na hawezi kuwa kingine chochote kile. Eva muda mwingi alikuwa anapokea yote haya, wala alikuwa arudishi mashambulizi kwa Goldie. Yeye ni kila kitu alikuwa anakipokea. Upande wa nyumbani huku Stella mamake na Eva alikuwa anajisikia vibaya muda huo akiwa anapika chakula. Ndo mzee akamfuata akamuuliza vipi, mbona ni kama upo sawa? Naye ndo akamuelezea akamwambia sio kwamba anajisikia vizuri kihivyo, anajihisi kuumwa. Mzee akamwambia at least nenda hospitali basi ukajue kwanza afya yako. Mama akagoma kwa muda huo kwenda hospitali.
Mzee akaendelea kumwambia kama unahitaji kwenda hospitali, at least nenda ukapumzike sasa hivi, kazi zitafanyika tu, lakini cha muhimu kwanza ni afya yako. Bi mkubwa akawa anamuuliza lakini vipi kuhusu chakula? Nani ambaye atapika chakula? Akaambia wapo watu wengi sana kupika chakula, kama vipi atakiagiza kingine, lakini kwa sasa hivi aende akapumzike kwa afya yake kwanza. Ndo bi mkubwa akakubali kwenda kupumzika, lakini lilikuwa ni kosa kubwa sana. Rita mamake na Goldie ndo akawa amekuja na maji huku na akaanza kumwagia Stella pale, huku akimuuliza chakula nani atawapikia kama yeye kaamua kuja kujilaza huku. Akaambia ni kwamba anajisikia kuumwa. Akamuuliza kwa hiyo wewe kuumwa kwako nani anajali? Ni lazima uende ukapike chakula. Muda huo Eva pia akaingia pale ndani, akawa anashangaa mamake kafanywa nini tena, na akamwambia mamake ni mgonjwa hawezi kufanya kazi sasa hivi, naye akamwagiwa ile maji pale pale, na akamwambia huwezi kabisa kuongea wakati mimi naongea. Akamwagiza mamake na Eva kwamba ni lazima aende jikoni akapike chakula, maana hakuna mtu mwingine yeyote ambaye ataingia jikoni. Baada ya kutoa maagizo pale, akamwagia maji vizuri, akamtupia Eva bobo. Stella kweli akajikaza akavaa nguo zake nyingine kwa ajili ya kwenda kupika hicho chakula. Eva akamwambia hapana mama, wewe ni mgonjwa kwa sasa hivi huwezi kufanya kazi yoyote ile, ni lazima uzingatie kwanza afya yako. Bi mkubwa akamuuliza lakini chakula vipi? Kumbuka alichosema hapa. Akamwambia basi mimi nitaenda kupika, mimi nitaenda kupika chakula ambacho anakihitaji. Stella akamwambia hapana binti yangu, huwezi kwenda kufanya kazi zangu, ingali mimi nipo hapa nimelala tu. Akamwambia ni kwamba ni mgonjwa naye wazi, anachohitaji sasa hivi kwanza ni umuhimu wa afya ya mama yake. Baada ya hapo akisha recover vizuri, basi ataendelea kufanya kazi zake, lakini kwa sasa hivi amwache akamsaidia hizo kazi. Kweli bi mkubwa ndo akakubali kujilaza pale, binti yake akamsaidia hizo kazi. Ndo akawa amekuja jikoni huko kwa ajili ya kupika. Alipokuwa anapika pale na nini anafanya usafi pia, akatokea Goldie tena akiwa ameshika glasi ya juisi. Akamuuliza mama yako yuko wapi? Akamwambia mama yake hajisikii vizuri, ndio maana akaamua kuja kumreplace kwenye kazi yake. Akamwambia aha, naona, lakini at least umeanza kutambua nafasi yako kwenye hii nyumba. Wewe ni mtoto mfanya usafi tu, ni lazima na wewe mfanye usafi. Kisha baada ya pale akaanza kumwagia juisi chini na kumwambia njoo uifute hii juisi. Akamwambia nikimaliza hapa nitakuja. Akamwambia nimekuambia mimi kitu, njoo ufute hii juisi hapa chini, tena usije kufuta kwa dekio, beba kitambaa njoo shuka magoti na ufanye usafi hapa. Hivyo akati kama alivyoagizwa, akachukua kitambaa akashuka magoti na akaanza kufuta pale. Ndio mzee akaingia akauliza kinaendelea nini hapa? Akamuuliza baba, wewe kwani unaona kinaendelea nini hapa? Mtoto mfanya usafi anafanya kazi kama ya mama yake tu, hakuna cha ajabu hapo. Baada ya pale kakaondoka. Mzee alibaki disappoint kinoma ise. Na akamuuliza hivyo unafanya nini? Hivyo akamwambia anajaribu kupika, mama yake hajisikii vizuri ndio maana kaja kumreplace kwenye kazi yake. Mzee akamwambia lakini hakukuwa na haja, ningeagiza tu chakula huko. Akamwambia lakini chakula bado kidogo tu kuiva, kwa hiyo hakuna haja ya kuagiza hicho. Baada ya pale mzee wake aliamua kumfuata mpaka chumbani huku na akamwambia unajua muda ule sikutaka kuongea na wewe vibaya pale kwa ajili tu ya Eva. Kile ulichokuwa unafanya pale ulikuwa unamaanisha nini haswa? Akamwambia sikuwa namaanisha kitu baba, nilichokuwa nafanya ni kumuonyesha nafasi yake kwenye nyumba, ya kwamba si chochote zaidi ya mfanya usafi. Akaambia mnisikilize, kwani unajihisi ni nani haswa? Unajihisi ni nani kwenye hii nyumba? Ukiacha vitu vyote, huduma zote ninazotoa kwa ajili yako na mama yako, wewe ni nani kwenye hii nyumba? Ukifanya hivyo utagundua wewe si yoyote yule, na ni bora ukabadilisha tabia yako ya hovyo, maana sitokwenda kabisa kuivumilia. Baada ya pale mzee akasimama na kuondoka baada ya kumpa binti yake vidonge. Asubuhi ya siku inayofuatia bado mamake na Eva alikuwa anajisikia vibaya vile vile, na Eva alikuwa ameshajiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda skuli na nini. Mzee akatokea pale na akamwambia leo nampeleka mamake hospitali na pia atampeleka Eva shule, maana sasa hivi alikuwa anafanya kazi huko, kashachelewa kabisa kwenda shule. Kweli baada ya pale wakajiandaa vizuri, wakaingia kwenye gari kwa ajili ya kwenda shule. Baada ya kufika mazingira ya shule, binti yake alitamani sana kwenda na mamake hospitali, lakini bibi mkubwa akamwambia hapana, ni lazima aende shule kwanza, baada ya hapo atakuja kumwambia kila kitu. Eva alitamani sana kwenda na mamake hospitali, lakini mama akamwambia kwa muda huu aende kwanza shule, atakwenda na Steve hospitali, baada ya hapo atakuja kumwelezea kila kitu. Ndo akakubali kushuka gari kwenda shule pale. Hawa wazee ni kama wanajuana vile, ila mtu ende taratibu kwanza. Upande wa shuleni huku, Goldie akiwa ametulia na mwenzake, akaja chawa wake mmoja na akamwambia hivi utaamini ya kwamba leo Eva kaletwa na baba yako shuleni? Akashangaa nini? Akamwambia ndiyo, hata hivyo anapita njia hii anakuja sasa hivi. Kweli Eva akawa anatokea maeneo yale, akamzuia na akaanza kumtamkia maneno mabaya kama alivyozoea. Akamwambia unatakiwa ukumbuke nafasi yako kwenye ile nyumba, wewe si chochote bali mtoto mfanyakazi tu, umenielewa kutoka hapo? Na kingine, kama ni kweli babangu akuleta shule leo, utakwenda kujutia sana kwenye maisha yako. Hii ni ahadi nakupa. Eva akawapisha zake pale taratibu akaelekea darasani. Stella na kufika hospitali huku, dokta akaanza kuwapa mrejesho. Akaambia anaumwa ugonjwa chronic syndrome. Ndo akawa anauliza inamaanisha nini hiyo? Dokta anasema kwamba ni ugonjwa wa uchovu sugu, ni yale ambayo mtu hupata uchovu unaoendelea kwa muda mrefu na ambao haupungui hata baada ya kupumzika. Mara nyingi hali hii huwa mbaya zaidi mtu anapofanya shughuli mbalimbali. Daktari anavyodai huu ugonjwa unaathiri ubongo na mfumo wa kinga za mwili na mfumo wa uzalishaji wa nishati mwilini. Ni muhimu kufahamu kwamba hali hii ni ya kweli na ni ugonjwa mzito. Msaada wake mkubwa ambao mtu anaweza kuupata ni kuuelewa vizuri Ugonjwa huu ambao itahitajika watu wa karibu wa kumwangalia na watu watakaochukua uangalifu juu yake. Sababu halisi ya ugonjwa huu haijulikani, ila inasemekana ni kuchelewa kulala, kufanya kazi mfululizo na msongo mkubwa wa mawazo. Hicho ndicho chanzo cha ugonjwa huu. Kwa hiyo kufuatia hilo, mama inahitajika apate mapumziko ya kutosha, asiwe anawaza mambo mengi na asije akafanya kabisa kazi ngumu. Sasa huyu mama ataweza vipi kukaa bila kufanya kazi, ingali anakaa kwenye ile nyumba kwa ajili ya kufanya kazi ili kuweza kumlea binti yake? Na hapa daktari anamwambia kwamba anaumwa ugonjwa wa uchovu sugu, hali ambayo itampelekea asiweze kabisa kufanya kazi ngumu. Kama akija kufanya hivyo, basi hali itazidi kuwa mbaya na pengine akaja kueuka kabisa, maana hali hii inaathiri mfumo mzima wa ubongo. Baada ya kurudi nyumbani, huku mzee akanamwambia, nadhani umemsikia daktari, unahitajika kupumzika kwa kiasi kikubwa sana kwa ajili ya afya yako binafsi na pia kwa ajili ya binti yako. Bado binti yako anakuhitaji sana, uhitaji kujioverdose kufanya kazi, inahitajika kwa sasa hivi uanze kupumzika. Mama akamuuliza ataweza vipi ingali ni mfanyakazi kwenye nyumba, hawezi kupumzika? Basi kama hivyo ni kwamba inamaanisha ataondoka. Mzee akamwambia hataruhusu kamwe kuondoka, bali wataendelea kubaki kwenye nyumba, watatafuta mfanyakazi mwingine, lakini sio kwake kuondoka. Mama akamwambia hapana, hawezi kukaa kwenye nyumba akitegemea msaada wake wa bure tu. Mke wake kwanza hawezi kuridhia kabisa kuhusu hilo jambo. Mzee ndo akamwambia hii sio kuhusu mke wake, hii ni kuhusu yeye na binti yake. Hawezi katu kuacha kwenda mbali, ni lazima atachukua uangalifu mzuri juu yao. Anyway, upande wa pili huku Gold akaenda mshtaki babake kwa mama yake ya kwamba babake alimpeleka Eva shuleni kwa gari. Huyu mama naye asivyokuwa na akili ndo kwanza akapandisha hasira pale na akasimama kumfuata mumewe. Ndo pale akawa amefika kwa mumewe akaanza kuongea maneno mabaya na nini, mpaka mzee akasimama akaanza kumuuliza, hivi unajisikiliza vizuri kweli? Ni kama akili zako zimeweuka. Nilimpeleka shuleni kwa sababu alikuwa amechelewa shule, na kingine pia mamake alikuwa ni mgonjwa, nikampeleka na mamake hospitali pia. Mama akamweka bao pale pale, akamuuliza kwa hiyo ulimpeleka mpaka mamake hospitali? Kuna jambo ambalo linaendelea kati yenu mimi sijui. Mzee akamwambia nisikilize vizuri, wakati mwingine ukarudia upuuzi uliofanya hapa, basi sitochukulia kawaida kama hivi. Jichunge sana na mkono wako. Mama akataka kumuongeza lingine akalizuia. Ni kama hujanielewa vizuri vile. Ukija ukaninyanyulia tena mkono wako juu yangu, basi siku hiyo nitafanya maamuzi magumu sana juu yako na hutokwenda kuamini katika hilo. Eva muda mwingine akawa anachelewa kufika shule huku, yote ni kutokana na kazi nyingi alizonazo nyumbani. Sasa hivi ndo anamsaidia mamake kwa kazi zote zile. Kwa hiyo mpaka amalize kufanya usafi anakuwa amechelewa sana kufika shule. Hapa madamu wa kipindi akamzuia kabisa kuingia darasani kwake, na walikuwa na testi hapo. Kwa hiyo akasogea kwa dirishani na akaanza kuiandika ile testi huku akiwa anajibu yale maswali akiwa kwa dirishani pale pale. Baada ya pale madamu akaanza kukusanya daftari za kila mmoja wao. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa upande wa dirishani, akamsaidia kuchukua daftari lake na akaenda kukusanya. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kimempita hapo. Kilichompita ni kwamba kukaa kwenye siti tu. Baada ya pale aliingia mwalimu mwingine wa kipindi. Wakati teacher anafundisha, yeye alikuwa anasinzia. Yote ni kutokana na kazi nyingi alizonazo nyumbani. Ndio teacher akamsimamisha akamuuliza swali, akamwambia kwa kuwa unasinzia darasani, basi utakuwa unajua ninachofundisha. Kwa hiyo naomba unielezee. Huwezi amini alianza kuelezea pale pale unaambiwa. Mpaka teacher mwenyewe akawa anashangaa, na kingine akawa anauliza maswali baada ya maswali. Kila swali alilokuwa anauliza, Eva tayari alimjibu. Mpaka ikabidi amuulize, umewezaje kujibu maswali yote hayo na bado ulikuwa unasinzia darasani? Steve akamwambia teacher ni kwamba ana akili sana, kwa hiyo usishangae kumuona anajibu maswali yote kama hayo. Ni kwamba akabarikiwa uwezo mkubwa sana wa akili. Kingine, huyu Steve ni mpenzi wa Goldie. Goldie aliumia baada ya kuona Steve kamtetea Eva. Kwa hiyo baadaye akaamua kumfuata na kumuuliza kwa nini kafanya vile. Ilipaswa wawe timu moja, maadui zake yeye ni maadui wa Steve pia. Kwa hiyo ilipaswa wawe timu moja. Steve akamwambia unasahau jambo moja, wewe umechagua ujinga na maadui zako wewe katu hawezi kuwa maadui zangu. Sijui mlipokosana, sijui mligombana wapi, lakini katu hawezi kuwa maadui zangu. Goldie akampiga bao Steve pale. Steve mwenyewe akashangaa, yani ina maana kumsifia mwanafunzi mwenzake ndio imekuwa kesi kama hivi? Akamwambia unajua nini, mimi naona ni wakati wa kumaliza kila kitu. Kuanzia leo sina cha kufanya kabisa na wewe. Siwezi kuwa na mtu mjinga anajilinganisha na wengine kila siku. Kisha Steve akaondoka. Goldie alibaki disappointed kinoma, naambiwa ndo kama kaachwa vile tena, kaachwa mbele ya marafiki zake. Steve kupunguza mazoea kwa Eva wala nini, ndo kwanza akawa na mazoea naye. Biskuti wakawa wanakula pamoja darasani na nini, huku wanafundishana wote kwa pamoja. Goldie akawa ameona kwa mbali, akawasogelea akamwaga zile biskuti zao. Baada ya hapo akaondoka. Steve akawa anamwambia Goldie usimuwaze sana huyo, ni kwamba ni mpumbavu asijitambua. Baada ya muda kidogo Goldie akatoka akiwa anampiga sana Eva, huku akiwa anamuuliza ni mara ngapi kamwambia kae mbali na Steve, lakini hataki kabisa kumsikiliza. Steve naye akatokea kwa mbali huko akamzuia, akamwambia najua unampiga kwa sababu hawezi kabisa kurudishia, yote ni kwa sababu anakaa kwenye nyumba ya baba yako, lakini usimwangalie kama dhaifu, anaweza vizuri kurudisha mashambulizi, ni vile tu anakupa heshima yako. Goldie akamuuliza kwa nini anamtetea, walipaswa kuwa upande mmoja kwa sababu wao ni wapenzi. Akamwambia nafikiri mapenzi yao yalishakufa tangu zamani sana, baada ya kuona Goldie ana utu kabisa na wengine. Goldie akataka kumpiga bao mchizi akalidaka, afu Akambonyeza, akaambia nisikilize, ni bora nikawa na urafiki na huyu anayejitambua kuliko nikawa na urafiki na wewe usiyejitambua. Unafanya kuwadharau wengine yote kwa sababu ya utajiri wa baba yako. Siku hiyo Gold akafika nyumbani akawa anamsubiria Eva pia kufika, na akaanza kumpigia pale pale nje mzee, akimwambia leo ni lazima aondoke kwenye nyumba yao, hawezi kuendelea kubaki hapa nyumbani kwao. Mama yake na Eva pia akatokea huko nyuma, akaanza kuamua ule ugomvi, akamshika yule mama pia akaanza kumpiga. Yaani mtoto mdogo anampiga mama mtu mzima kama huyu. Ndio pale Eva akasimama akiwa amekasirika, naye akaanza kumpiga sana Goldie, akimwambia unathubutu vipi kumpiga mama yangu? Alimpiga akambamiza chini, akapigiza kichwa chini, damu zikaanza kumtoka pale pale, na huku akiwa anaweseka. Ndio mama akasimama akawa anauliza kinaendelea nini? Umemfanyaje huyu? Kwenda kumwangalia ametulia kabisa, ndo tayari kashazima. Baadaye wakafika hospitali, mama analalamika kishenzi yani, akiwa anasema kama chochote kija kumpata binti yake basi sababu kubwa sana itakuwa ni huyu mzee Frenki, kwa sababu yeye tangu mwanzo aligoma kuwafukuza wale watu kwenye nyumba yake. Mama alishatakaga zamani sana wafukuzwe, lakini mzee ndo akawa anawadefend. Kwa hiyo leo chochote kikimpata binti yake basi yeye ndo sababu. Baada pale daktari alitokea na akamwambia kwamba hali ya binti yake ni mbaya, kapoteza damu nyingi sana, inatakiwa mwekee damu mapema kabla jambo lolote baya lijampata. Mzee akasema wanaweza wakajitolea damu yeye au mke wake, na kingine kama tatizo ni pesa, wao wasio na wasiwasi, atawalipa kiasi chochote kile wanachotaka ili mradi binti yake kubaki hai. Daktari akamwambia lazima wachukue vipimo kabla ya kuwatoa damu zao ili ajue kwanza kama damu zitamachi. Mzee akamwambia ni binti yake na wao ndo wazazi wake, kwa hiyo ni lazima damu zitamachi. Daktari akamwambia ni sawa, lakini ni lazima kwanza vipimo kwa usalama zaidi. Kwa hiyo akaenda akawachukua vipimo pale, na uwezi amini mzee, vipimo vilikuja ya kwamba hawawezi kabisa kumtolea binti yao damu. Hili lilimchanganya mzee, lakini akaona alitunze kwanza. Upande wa nyumbani huko, mama alikuwa anamuuliza binti yake vipi kama chochote kikimpata Goldie. Akawa anasema acha hicho chochote kimpate, yani kimpate chochote kabisa. Hawezi kuona mtu anamvunjia mamake heshima afu naye akamtizama tu hivi hivi. Ni lazima amfundishe adabu, tena mtoto mdogo kama yule. Na akawa anasema kama akija kuzinduka ndo siku nyingine ashike adabu, asije akaona wewe ni wa kudharau tu hivi hivi. Ndo pale wakiwa wanabishana, simu ya bi mkubwa kaita, na aliyempigia ni Frenki. Frenki anasema kwamba binti yake kapoteza damu nyingi, anahitajika mtu wa kumsaidia damu. Anakumbuka group lake la damu ni group O, je anaweza kumsaidia? Mama akamwambia ndiyo, lakini kwa sasa hivi ni mgonjwa. Mzee ndo akauliza tutaweza kufanya nini? Mama akamwambia usijali, binti yangu atakuja kufanya hilo. Eva akashangaa mimi nitaenda kufanya nini? Ndo akaikata ile simu akamwambia Goldie kapoteza damu nyingi sana, anakumbuka yeye pia ni group O kama ilivyo upande wake, kwa hiyo anaweza kumtolea damu. Mama alijua labda Eva atakataa na nini, lakini Eva akasema ataenda kumtolea damu, lakini akija kurudia tena tabia yake atampiga, atapeleka hospitali amuongezee tena damu, hatavumilia tena dharau. Kwa ile akakubali, akaondoka pale kwenda kujitolea damu kwa ajili ya Goldie. Baada ya kufika pale, Rita mamake na Goldie akaanza kusema binti yake hawezi kabisa kuwekewa damu ya mfanya usafi. Binti yake akiamka agundue hilo atajua mwenyewe, hatakubali kabisa kusikia jambo kama hilo. Mzee akamwambia tuna muda wa kutosha, ni lazima huyo akajitolee damu kwa ajili yake. Akamwambia daktari, nisikilize, mimi ndo baba wa familia na maamuzi yangu ndo yanayosikilizwa. Nenda ukafanye mchakato wa kuhamisha damu, hatuna muda wa kutosha sasa hivi. Wakaingia maabara pale kwa ajili ya kumtoa damu. Baada ya muda kidogo, Goldie akawa ameamka tena, akimwambia mama yake kwamba hawezi kabisa kukubali kurudi kwenye ile nyumba ikiwa bado Eva na mama yake wapo kwenye ile nyumba, mpaka waondoke ndo atarudi nyumbani. Mzee akaingia pia pale kuangalia hali ya binti yake, lakini alikuwa na swali moja kichwani, kama yeye ndo mzazi halisi wa binti yake, kwa nini damu zimegoma kumachi? Bado binti yake alikuwa anasisitiza kwamba hawezi kurudi nyumbani ngali Eva na mama yake wapo bado pale, ni lazima aondoke kwanza, baada ya hapo ndo arejee nyumbani. Mzee akamwambia muandae binti yako na kwenda kumaliza bili huko, lakini mzee kwenda kumaliza bili peke yake, bali alikuja kuchukua vipimo vyake vya DNA test. Tayari alishafanya vipimo mwanzoni kabisa ili kujua kama kweli ni mtoto wake. Daktari akamwambia aliwapima wote kwa pamoja na amegundua ni mtoto wa mkewe, lakini sio mtoto wake. Kumaanisha amekuwa akilea mtoto wa mtu mwingine kwa miaka yote hiyo akijua analea binti yake. Huko Odini wakiwa wanaendelea kusubiri pale, walishangaa mzee akachukua muda mrefu sana bila ya kurejea. Mama akajaribu kumpigia simu haikupokelewa, kujaribu mara ya pili simu imezimwa, akajaribu pia kutuma ujumbe, lakini ujumbe huo pia hukujibiwa. Ndio siku inayofuatia wakatafuta usafiri wao wanaojua wenyewe, wakawa wamewasili nyumbani hapa. Walipofika pale nyumbani, Eva na mamake pia ndo walikuwa wanatoka huko nyuma kwa ajili ya kuja kuingia kwenye nyumba. Mzee pia akatoka mpaka pale nje, na Goldie akaendelea kusema kwamba hawezi kukubali kuingia humo ndani mpaka hawa wameondoka kwenye nyumba yao. Mzee akamwambia ingia ndani au utopenda kabisa kusikia maamuzi yangu ni yapi. Akamwambia hapana baba, siwezi kabisa kuingia huko ndani, ni aidha uchague mimi au uchague huyo mfanya usafi. Stella na binti yake Eva wakasema mna wasiwasi, mzee abaki na familia yake, wao watatafuta njia yao binafsi, wao wataondoka kuwapisha yani. Wakati huo mzee pia akaingia ndani akaenda akatoka na ile bahasha ya DNA test. Eva na mamake walishamaliza kujiandaa, leo wanaondoka kwenye nyumba kwa hiari yao kabisa, hawataki tena kuendelea kufosi mambo. Kabla hawajaondoka mzee akamwambia subiri, huwezi ukampeleka binti yangu mbali na mimi, imetosha kwa miaka yote hiyo, nilikuwa navumilia kwa muda mrefu lakini imetosha, huwezi.
Tena wakampeleka binti yangu wa kibiolojia mbali kabisa, nikaendelea kumlea huyu mtoto wa mtu mwingine nikiwa najua namlea binti yangu. Huyu mama akauliza na hiyo inamaanisha nini? Akamuuliza inamaanisha nini? Ndo akampa zile karatasi za DNA test naye ajionee mwenyewe. Mama baada ya kuona vile, mzee akaingia ndani, wakaanza kumfuata nyuma kuomba samahani. Sasa waliingia ndani bila kubembelezwa na mtu yoyote yule. Ndo baada ya kufika ndani huku, bi mkubwa akawa anauliza nini ambacho kinaendelea. Je, ni kweli yule ni binti yake? Akaambia ndiyo, kama nakumbuka miaka iliyopita yeye aliwahi kuwa na mahusiano na Stella na yeye ndo mwanamke ambaye alimpendaga, lakini kutokana na wazazi wake kumforce akajikuta ameoana na huyu ambaye hawakuwahi kabisa kupendana, na kwa muda wote huo alikuwa anamlea Gold akijua ni mtoto wake bila ya kujua alikuwa anadanganywa kwa miaka yote hiyo, kumbe Gold sio binti yake. Mama akasema hatakubali kabisa kumwona yule mtoto mfanya usafi anakaa kwenye nyumba. Mzee akamwambia si maamuzi yako, na nani aliyekuambia mimi nimekukubali wewe au utaendelea kubaki humu ndani? Gold akamwambia subirini kwanza. Kwa hiyo baba unataka kumaanisha mimi sio mtoto wako? Mzee akamwambia hilo swali muulize mama yako, muulize mama yako makosa aliyowahi kuyafanya. Upande pili kwa hivyo huko naye kachanganyikiwa mzee, anamuuliza mama yake nini ambacho kinaendelea, mbona ni kama ile maneno aliyosikia muda mchache hapa. Mama akamwambia hapana, mzee alikuwa amegafirika tu ndio maana akaongea vile. Eva akawa anaondoka anasema hawezi tena kuendelea kubaki hapa, ni bora aondoke kama hawezi kumwambia ambacho kinaendelea. Mama akamwambia ndiyo, ni baba yake mzazi huyo, huyo ndo baba yake wa kibiolojia. Akashangaa nini? Kwa hiyo kwa miaka yote amekuwa akifanya kazi kwenye nyumba ya baba yake bila kujua, na mama yake alikuwa anajua mambo yote hayo kwa muda wote huo. Akaingia ndani akaanza kumuita Mr. Frankie. Frankie mwenyewe akatokea pale. Akamwambia kwa hiyo wewe ni baba yangu? Mzee akamwambia ndiyo, yeye ni binti yake wa kumzaa kabisa. Eva akaanza kuongea kwa uchungu kishenzi yani. Akaanza kumuuliza kwa hiyo kwa kipindi chote alikuwa akifanya kazi kwenye nyumba ya baba yake, kuteseka, kupigwa, na mzee alikuwa anaona kila kitu, lakini hakuweza kabisa kuingilia wala kuweza kusema kwamba yeye ni binti yake. Tangu kuzaliwa kwake amekuwa akiteseka kwenye nyumba kama mtumwa na amekuwa akifanya kazi zote zile. Pia binti yake amekuwa akimtesa sana shuleni. Alafu leo mzee ndo anakuja kusema kwamba ni binti yake, ingali kwa muda wote huo alikuwa kimya, muda wa mateso yake. Mzee akawa anamwambia nisikilize basi, sikuwa namaanisha mambo yote hayo. Akamwambia kuanzia leo hutokaa uione tena sura yangu, na mimi sitaki kabisa kuiona sura yako. Akaenda ndani kwa ajili ya kupaki mabegi yake na kuondoka kabisa kwenye nyumba bila mama yake au bila ya huyu baba yake. Baba gani ambaye alikuwa anashuhudia mateso yake kwa muda wote huo? Ndio mama akawa anambembeleza na nini pale. Upande wa pili huku mzee aliondoka nyumbani akaenda kuongea na rafiki yake mmoja hivi, akawa amemsimulia kila kitu. Na story iliyopo ni kwamba huyu mzee hapo kipindi cha nyuma alikuwa anapendana sana na Stella, lakini kutokana na wazazi na nini wakawa wamemforce kuoana na Rita. Rita ambaye siku moja walilelewa kwa bahati mbaya, ndipo alipojikuta wamelala kwa pamoja na hatimaye ujauzito ukatokea, lakini kumbe hata hiyo mimba haikuwa ya kwake. Ndio huyu rafiki yake akawa anamwambia kwamba ndio pale unaambiwa ufikiri kabla ya kufanya jambo. Kama siku ile ukulewa basi usingelala kabisa na Rita. Rita alishajua ya kwamba yeye ni mjamzito, kwa hiyo akaamua kutafuta njia yoyote ile ili kupini ujauzito juu yako. Ndio maana leo ikawa kama hivi. Sasa hivi cha kufanya ni wewe kuishi maisha yako na Stella pamoja na binti yako halisi. Mpe Stella maisha ambayo aliyastahili, mfanye kuwa mke wako, mfanye na binti yako kupata mapenzi ya baba yake pia. Ndio pale mzee akarudi nyumbani akiwa na maamuzi ya mwisho, akaweka wote kikao, akamwambia kwanza Rita, ndoa ambayo walikuwa nayo kwa pamoja kwa miaka mingi leo anaivunja, lakini Gold anaruhusiwa kubaki hapa nyumbani, na upande wa Stella atakwenda kuoana na Stella waanze kuishi maisha yao kwa pamoja, na upande wa Eva pia yeye atabaki naye hapa nyumbani kama binti yake. Gold akawa anasema siwezi katu kumkubali Eva kama dada yangu, ni labda na mimi niondoke kwenye nyumba. Baada ya pale kakasimama akaelekea chumbani kwake. Stella akamwambia mzee kwamba hawezi kukubali kuolewa naye. Mzee akamuuliza kwa nini? Hii ni nafasi yetu moja ya mwisho. Mama akamuuliza nafasi kwa miaka yote hiyo ilikuwa wapi? Na leo eti anakuja kuita hii nafasi yake moja ya mwisho. Hawezi kabisa kukubali kuolewa naye. Alikuwa na uwezo wa kumchagua kwa kipindi chote hicho, lakini akachagua familia yake. Leo baada ya kugundua ya kwamba yule sio binti yake na kwamba huyu ndo binti yake, ndo kaamua kuja kubadilika eti. Kama hivyo ni kwamba angeendelea kuishi na familia yake milele. Kwa hiyo hawezi kabisa kuwa chaguo la bure ya kwamba muda wote akimhitaji atampata. Kwa hiyo kuanzia hapo akawa amekataa kabisa kuolewa na huyu mzee. Hawezi kuwa chaguo la bure bure bwana. Upande wa pili chumbani kwa Gold huko naye akawa amejikata mkono anataka kabisa afe kwa wivu mkubwa aliokuwa nao. Hawezi kukubali kuendelea kukaa kwenye nyumba akiona kwamba huyu sio baba yake na kwamba eti ni baba yake na Eva. Maisha yanabadilika kwa sekunde moja tu. Ndo pale mzee akavunja mlango akaingia mpaka ndani akambeba binti yake na akampeleka mpaka hospitali huko. Eva ilibidi amfuate Gold kwa ajili ya kuongea naye. Akaanza kumuuliza kwa nini unakuwa hivyo? Ina maana mimi nimekuwa mada kubwa sana upande wako mpaka kuamua kutaka kuyatoa maisha yako. Usije ukafanya kabisa kama hivyo. Akawa anasema hawezi kuwafisi watu eti ya kwamba yule sio baba yake, watu watamchukuliaje haswa. Eva akawa anamwambia inabidi uondoe chuki ambayo uko nayo moyoni mwako.
Na uanze kuyaona maisha kwa njia mpya. Maisha sio mabaya kama unavyodhania wewe. Hii dunia ni kubwa sana kuenea mimi na wewe. Kuliko kuamua kuyatoa maisha yako, ni bora uanze kujifunza kuyaishi maisha mapya. Na kingine unavyosema shuleni watu watakuona vipi au watu wote watakuona vipi, hakuna ambaye atakwenda kuongea. Baba hawezi kuongea hilo, mama yako hawezi kuongea aibu kama hiyo. Pia upande wa mamangu hawezi kuongea kwa mtu yoyote yule. Upande wangu pia siwezi kuongea chochote kujitafutia sifa. Akamuuliza kweli utamwambia yeyote? Akamwambia hawezi. Ili iwe na maana gani sasa au iwe na faida gani upande wake? Hawezi katu kumwambia mtu yoyote jambo kama hilo. Ndo pale Goldie naye akaanza kujirudi makosa yake na akaomba samani katika kila kitu ambacho alikuwa anafanya. Pia akamwambia nashukuru kwa kuwa upande wake. Baada ya pale wakarudi nyumbani na leo Eva akamfuata baba yake. Akamwambia kwanza, kama unataka mimi nikusamehe, ni lazima uyafuate maagizo ambayo nitayaagiza mimi. Mzee akamwambia endelea na kusikiliza na maagizo yako. Akamwambia kwanza kabisa anahitaji akamjengee mama yake nyumba nzuri, nyumba ambayo itakuwa nzuri upande wake, nyumba ya kifahari, na pia asifanye kazi ngumu yoyote ile kama maagizo ya daktari alivyokuwa anasema. Amwekee dada wa kazi ambao watamsaidia kazi katika kila kitu. Mzee akamwambia limepita hilo, ni hivyo tu, lakini alihitaji kubaki na mke wake. Akamwambia ni sawa, lakini ndio maagizo yangu na mama hawezi kuolewa nawe. Mimi nitabaki hapa, lakini mamangu mjengee nyumba nzuri. Ombi langu lingine la mwisho ni kwamba nahitaji Goldie akabaki hapa na mimi, tukabaki kama mtu na dada yake vile. Mzee akamuuliza kwa nini, naye akamwambia ni kwa sababu ni dada yake na hawezi kupinga ukweli kwamba yule bado anabaki kuwa binti yake, hata kama kweli sio binti yake wa damu, lakini bado anabaki kama binti yako. Sijali nini utamfanyia mama yake, lakini Goldie lazima baki mundani. Mzee ndo akaita kikao kingine leo na akaanza kuwapa maagizo yao. Akaanza kusema kwa kuwa Stella kagoma kuolewa naye, basi atakwenda kumjengea nyumba nzuri, atamwekea wafanyakazi ambao watamfanyia kila kitu kwa ajili ya afya yake pia, na pia atamfungulia biashara ambayo hata kama siku moja hatakuwepo, basi biashara hiyo itaweza kumtunza. Baada ya pale akasema Goldie atabakia kwenye hii nyumba, mama yake anaweza akaja kumtembelea muda wote akihitaji. Hii ina maana ni kwamba hataki kabisa kumwona mama yake kwenye nyumba, anahitajika kuondoka mida hii hii. Na Goldie akaambiwa inatakiwa chague kati ya mama yake au kubaki na baba yake. Akasema yeye atamchagua baba yake, hawezi kabisa kumchagua mama yake kwa sababu atakwenda kuendelea kumharibu na tabia zake mbovu. Upande wa mzee pia akasema kuna sharti moja la Goldie ubaki hapa nyumbani. Goldie akashangaa sharti gani hilo? Akaambia ni lazima akubali kumtafutia mwanasaikolojia kwa ajili ya kuitengeneza saikolojia yake ya akili. Akamuuliza mzee, kwa hiyo unaniona mimi kichaa? Akamwambia sio kwamba ni kichaa, ila mamako alitumia muda mrefu sana kutengeneza hiyo tabia, kwa hiyo itahitajika muda pia kwa ajili ya kurekebisha tabia yake, hivyo atahitaji usaidizi wa mwanasaikolojia ili kurekebisha tabia yake. Basi kutoka pale wakaanza kuishi maisha kwa pamoja, Stella akiwa ameshajengewa nyumba mpya na mzee, na Rita akiwa ameondoka nyumbani kwa aibu. Mzee alimkataa kabisa Rita, maana aliona ni kama alikuwa anaishi na muuaji kwa kipindi chote hicho. Na upande wa Goldie akaanza kuhudhuria mafunzo kwa mwanasaikolojia kwa ajili ya kunyosha tabia yake ya akili, maana mamake alitumia muda mrefu sana kutengeneza tabia zake mbovu, hivyo inahitajika ziondolewe zote hizo, awe kama watoto wengine wa Kiafrika. Shule wakawa wanakaa kwa pamoja na nini, siku hizi mpenzi wake kashamrudia bana. Yeye alichokuwa anahitaji kwake ni yeye kubadilisha tabia yake, hakukubali kabisa kuchukuliwa mpenzi hivi hivi. Mzee akawa anakuja kuwachukua shule kwa pamoja, siku hizi ni full tabasamu mzee, hakuna tena mambo ya kuoneana. E bana, mpaka kufikia hapo ndo unakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Love Denied. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo, umeonaje hii movie? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote ambao mlikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.